Na kukaribisha msikilizaji wangu katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Kisasi ni Haki Yangu. Katika sehemu iliyopita hapa tunaongelea sehemu ya 3, tulikuwa tumeishia pale ambapo Mr. James aliamua kumtimua Ragoni nyumbani kwake, na akiwa chumbani na mke wake walikuwa wanafanya maongezi juu ya swala hilo la mzee Mr. James kuamua kumtimua mtaalamu Ragoni katika nyumba yake. Hilo swali halina mantiki mke wangu. Unajua wazi kabisa vijana wangu wako polisi leo siku ya 3, na inasadikika kuna mtu ambaye ananitafuta mimi aniue. Alafu na ajili tu mtu ovyo ovyo tu kama ndo ambaye ananiwinda wewe itakuwaje? Mr. James akiwa kitandani akamjibu mkewe mara baada ya kumuuliza kuhusu uamuzi wake wa kumfukuza kazi Ragoni. Lakini nikimtizama vizuri kijana sioni shida yote ile. Kimtu chenyewe tu vile kama vile kinakutisha kweli mume wangu. Simjui adui yangu vipi ni muamini huyo. Utampima, naamini kabisa hawezi kuwa adui yako. Nimechoka sana, hebu acha nipumzike kwanza kichwa. Mumewe alijilaza akimwacha mkewe akiwa yupo katika mawazo mazito sana. Huyu kijana nimempenda. Lazima nifanye kitu kumsaidia. Hapa atoki hata kwa shoka. Mkewe Mr. James alijisemea kisha akawa amevuta shuka na kujilaza. Kilichoendelea msikilizaji, tuende pamoja kwenye simulizi tamu kweli kweli, Kisasi ni Haki Yangu iliyotungwa na mtaalamu Sadaraja. Inasimuliwa nami director wenu kutokea hapa Simulizi Mix. Unatupata kupitia WhatsApp nambari 0677062012, YouTube channel Simulizi Mix, Android application SMX hapa ambapo ni simulizi unaipata mpaka mwisho kabisa, na simulizi nyingine nyingi mpya zinapatikana huko kabla hata zijafika YouTube. Tunaendelea kama ifuatavyo msikilizaji. Aste aste kama staki nikarudi mpaka pale alipokuwa mlinzi. Alinitazama kwa waka, hakuficha kabisa hofu yake. Kwa jicho pevu la nyama nilipokuwa nimtazama uso wake nilibaini pasipo kufumbua kinywa chake kueleza. Nikawa nimeketi nikiwa niko mchovu wa mwili na akili pia. Maneno ya Mr. James yaliuvunja vipande vipande moyo wangu na kunifanya niamini mwisho wa azima yangu ulikuwa umefika. Yaani niondoke ikiwa sijafanikisha kilichonileta hapa. Hapana. Hilo halitakuwa kabisa. Yaani kama kuniua ataniua, ila nitauvaa ujasiri wa nzi kufia kidondani. Siondoki hata kwa shoka hapa. Niliketi kitako pale, mawazo yangu yakanirudisha sana fikra zangu muda mfupi uliopita. Nikiwa nimezama mawazoni nikashtuka mara baada ya kuibuliwa na msukumo wa bega. Nilipofumbua na kugeuza macho yangu nilikutana na macho ya mkazo yaliyokuwa yametawaliwa na mshangao wa ajabu. Hadi hapo sikuwa na neno la kusema zaidi tu ya kumtazama mlinzi yule. Vipi, mbona umerudi kimya kimya? Nini kimejili? Alihoji vile kwa shauku ya kutaka kufahamu kilichojili. Nikiwa niko ndani, nikamtazama kwa muda kiasi, si kumdharau wala kumtia hasira. Niliwaza wapi nianzie kumsimulia. Hata hivyo moyo ulijitoa muhanga tu usivae ujeuri, hata kinywa kikathubutu kusimulia aliyokuwa ametokea. Mr. James amenionyesha msimamo wake. Hapa natakiwa kuondoka, sijua ni kipi ambacho nimekosa. Na au kufanya kazi hadi uwe na vyeti vya chuo. Nilimjibu mlinzi akacheka kisha akamesawazisha cheko lake na kuweka uso wake katika hali ya kawaida tu. Tangu dunia kuumbwa hajawahi kuumbwa mjinga namna hiyo, alijibu. Sasa nimekosa nini kwake kuweza kuthibitisha mimi si mfanyakazi hodari? Hebu acha niwaze kuhusu CV yangu labda. Ina maana Mr. James hataki kabisa kukuona? Kama lipo swali jingine endelea tu kuuliza, ila hili umetoa nijibu. Nilimjibu kiufupi sana kisha nikawa nimegeukia pembeni. Pakapita ukimya kati yetu, vinywa vikienda likizo fupi. Tajiri na mali zake maskini. Kabla hajamalizia nikamdakia. Maskini na jeuri yake. Bro, nitavuja jasho kutafuta kifuta jasho, haijalishi kwamba miluzi yote ile nje. Naamini kabisa kubwa la mpo sitapotea. Mwalimu wa Kiswahili alikuwa vizuri sana. Yaonesha wewe ni kidume haswa. Tangu ulipofika hapa na kufuatilia mazungumzo yako, yanaonyesha kwamba wewe ni mtu mwenye weledi mkubwa sana na ubongo wa mtu mzima ulio katika mwili wa kitoto. Wacha nikuahidi, kesho nitaongea naye nami nitakudhamini tu kwake, na imani kwamba atanisikiliza na kunielewa. Nikifeli kwake nitamzuri na mama, ondoa shaka kabisa kuhusu hilo. Sawa dogo. Aliongea maneno yaliyokuwa yameamsha faraja nafsini mwangu. Nikamtazama usoni, alitingisha kichwa kuashiria kwamba niamini mimi kile ninachokizungumza. Sikuwa na budi, moyo sanduku la maoni kwa umekusanya na kufunga ukurasa huo. Hatimaye alfajiri alijitokeza mafichoni kwa kuchanua kwa jua.
Nilikuwa niko nje nikifanya usafi wa mazingira sehemu ambazo nilikuwa nimewekwa kwa kufanya usafi na kuosha magari ya Mr. na mkewe James. Fyekeo lilikuwa limesadifu ni yafanyayo kwa ustadi, huku kila lipitapo nilikuwa naweka majani kwa wastani wake mpaka nafika majira ya jua kuwa chungu yapata saa 3 hivi. Bado nilikuwa napambana kuhakikisha kwamba natoa majani yote yaliyokuwa yameota nyuma ya nyumba na kupanga vizuri maua. Nikiwa namalizia kupanga moja kati ya ua, nilikiona kivuli kikionyesha kuwa kuna mtu amesimama nyuma yangu mimi. Sikuwa na taarifa juu ya ugeni wote ule. Kwa mshtuko nikawa nimegeuza macho yangu kutazama nyuma. Alikuwa ni msichana niliyekuwa namtambua kabisa. Hakuisha pumzi ilivyokuwa inatoka mbio mbio. Hii ni mara baada ya kugundua kwamba haikuwa sura ngeni machoni pangu mpaka moyoni mwangu pia. Alikuwa ni yule binti aliyekuwa ameokota hisia zangu. Sasa samahani, aliongea kwa kitete binti ule. Nikaona aibu huku nikiwa namtizama kwa namna ambavyo alikuwa ni mchafu na nikitoa harufu kali sana ya jasho. Si mwili, si uso, wote ulikuwa tepe tepe kwa jasho. Bila samahani. Nilijikaza na kumjibu huku taratibu nikiwa nainuka. Hamna, endelea tu. Hamna, nishaamka. Okay, pole kwa kazi, alisema. Asante, nashukuru. Pia pole kwa kilichotokea jana usiku Aliendelea kuongea. Kawaida tu dadangu. Najua kwamba ni binadamu, unaumia yale maneno ambayo yalikuwa ni makali sana kwako, kwa njia yote lazima alikuumiza. Samehe na usahau, hapa hutatoka, sawa? Aliongea kwa upole huku akiwa ananipiga piga begani. Nilishakwambia dadangu, kawaida tu, hata usijali. Amie nitajali, sipendi kabisa mtu aonewe. Alisema vile kisha kama amegeuka ili aondoke. Alipiga hatua kadhaa kisha akawa amesimama na kugeuka na kisha akarudi na kusema, by the way, naitwa Love Bites au ukipenda niite Paulina. Alisema, nafurahi kulitambua jina lako, mimi naitwa Rag. Nafahamu unaitwa Ragon. Hauna haja kurudia jina lako tangu mdomo wako utamke jina lako moyoni mwangu. Ulikuwa umeliandika kabisa na si rahisi kabisa kulisahau. I love that. Aliongea kwa kitabasamu kisha akawa ameendelea. Baada ya kumaliza kazi zako na kusubiri ndani uje unywe chai, tunywe chai wote. Maneno yale yalinifanya moyo wangu mimi upige kwa fujo. Macho ya mshangao yalinitoka kiasi sikuyaamini kabisa masikio yangu, hata kinywa ikarejea kusaili ili nithibitishe kama sikuwa najiongopea mwenyewe. Mimi? Yes. Wewe? Hapana, sitaweza. Nani unayemwogopa? Hapana, si kwa maana kwamba naogopa, ila ni na uje. Alikatiza nisimalizie kauli yangu kisha kama ameondoka. Ageuka na jicho lake likionyesha msisitizo. Njiani alipishana na mlinzi ambaye kwa sekunde chache nilimuona akiwa amesimama mbali kidogo na akiwa anatuangalia. Mlinzi yule akageuza macho yake akimsindikiza Pauline, kisha akarejesha kwangu, alafu akawa amepiga hatua za shari hadi pale ambapo nilipokuwa nimepigwa na bumbuazi. Wewe, nilikuelezaje kuhusu hawa mabinti? Lakini sikumfuata ndani. Hilo jibu ungeweza kumjibu babake kama angekuona. Lakini kaka, hapana, hakuna cha lakini. Kuwa mbali kabisa na mabinti shakuonya. We hata mpango wa kazi haujakamilika ushaanza kujenga mazoea na hao mabinti. Yaani unajisagia kunguni mwenyewe kabisa yani. So hivyo unavyodhani bro. Okay, tuachane nayo. Ila kama unaipenda kazi yako, kuwa mbali kabisa na hao wasichana, hususan huyu binti niliyepishana naye hapa. Alafu kingine, malizia hapo ukaoshe lile gari kule la mzee haraka sana kabla hajatoka nje, ili nije nimpange sawa. Tatizo nalala sana. Mbona gari ndo nimeanzia huko mimi? He, kumbe mapema tu ndo nikawa nimekuja kufyeka fyeka majani. Wewe ndo unakurupuka sasa hivi hata hujaangalia kumbe. Basi vema. Hii ndo mida yake ya kutoka, wacha basi mimi ni muinde winde niweke mambo sawa hapa. Poa poa sana. Alieleza mlinzi kisha kama ameondoka akiniacha nikiwa najikuna tu kichwa. Upande mwingine wa simulizi. Baba, umefikia wapi kuhusu yule mtu? Mr. James akiwa anatoka kwenda zake kazini, bintiye alimzinga na kumkumbusha kuhusu yule kijana mgeni. Mr. James akatazama saa yake kisha kama amemjibu mwanae, sina hakika kama ana muda mrefu wa kuwa hapa. Jibu lile linamfanya msichana yule atabasamu kisha akasema, najua baba, unajua kiasi gani furaha yangu inakutegemea sana wewe. Kwa hakika hiyo itakuwa ni zawadi kubwa sana kwangu. Alafu baba, dada Pau na nahisi kufika hapo akawa amepata na kigumizi kusema mara baada ya kumwona dadake akiwa anaingia ndani. Nini? Sio muhimu sana lakini naomba baba unifurahishe mwanawe.
Alisema vile kisha kama ameondoka. Utakuwa hutendi haki baba. Aliingia Pauline na kuongea na babake, kwani mazungumzo ya mdogo alikuwa ameyasikia. Haki kwa lipi? Yule ana haki gani kwenye hii nyumba? Baba, usimsikilize Sasha. Na sijai kabisa kumsikiliza mtu. Hafai, hafai, full stop. Na usipingane na cha kufanya, sawa? Alijibu kwa ukali kisha kama ametoka mle ndani akimwacha Pauline akiita bila hata mafanikio. Sijai kukupinga baba, ila kwa hili hapana. Alisema Pauline kisha akawa amegeuka na kuelekea chumbani kwake. Alipogeuza macho yake alikutana na mama yake ambaye alikuwa anamtizama. Babako ni mtu anayependa kusemea sana misimamo yake. Hiyo ndio sifa yake kuu. Alisema mama yake huku akiwa anamtizama machoni Pauline. Lakini mama, si ujaribu kuongea naye tu atakuelewa. Unadhani mpaka sasa hivi sijafanya hivyo? Baba yako wamjua mwanangu. Mimi mwenyewe nimeachia macho kazi ya kutazama tu. Alijibu mama yake akiwa anaelekea mezani. Pauline akamtazama mama yake hadi alipokuwa ameketi mezani, kisha akapiga hatua mpaka mezani na kuketi akimtizama. Unadhani kwamba ni kwa nini baba anakuwa anamchukia mgeni? Alihoji. Kutokana na mambo mengi na maadui alionao kazini kwake, ana wasiwasi kupokea mgeni. Hilo halitoshi mama. Mbona na huyu kijana yuko poa tu? Sio wewe pekee yako uliyeona hilo. Sasa tunafanyaje? Kuwa mimi tu, baki kama mtazamaji. Hilo sitaweza mama. Pauline akabamiza meza akaondoka pale mezani. Mr. James akiwa yadi amepigwa na bumbuazi zito sana. Anatizama gari zake na mazingira ya nje kwa namna ambavyo siku hiyo alikuwa amebadilika. Anapeleka macho kulia na kurudisha kushoto, kisha chini, kisha anayatupa kule. Mbele yake anamuona mlinzi wake akiwa anafungua geti. Mr. James anamuita mlinzi yule, anafuata wito mpaka pale kwa Mr. James. Anasimama mbele yake. Leo umekuwa na kasi ya ajabu sana. Kazi zote hizi umefanya wewe? Akahoji Mr. James huku akiwa anazungusha zungusha funguo ya gari aipendayo, gari ambayo ilikuwa inamuita kwa mng'ao wa kupendeza. Mlinzi akatoa heshima kubwa ya kunyamaza mpaka Mr. James alipokuwa amefika utuo na kisha akajibu, hapana bosi wangu. Sitaki univishe kilemba cha ukoka. Kazi zote hizi zimefanywa na kale ka kijana kale kachapa kazi kweli kweli. Mimi mwenyewe nimeshangaa sana kuona eti kamemaliza kwa muda mfupi sana. Tena kale pale kalikuwa kako huko nyuma huko anamalizia usafi. Mr. James alikunja ndita. Alitamani ayafupishe majibu yake akashindwa, na masikio yaliyotamani kuzidi kusikiliza maelezo ya kijana yule. Umeharibu sana, ila endelea kazi yako, alisema Mr. James. Bosi wangu. Mr. James akiwa anafungua mlango ili aingie ndani ya gari lake, mlinzi wake akamuita huku akionyesha sura ya uoga. Mr. James akasitisha zoezi la kufunga mlango, badala yake aligeuka na kumtizama mlinzi huyo huku masikio yake akiyatuliza vyema kabisa kumsikiliza. Alizungumza kwa sauti ya chini, kitendo ambacho kiliwasha taa akilini mwa mlinzi huyo kuwa Mr. James yuko tayari kumsikiliza. Pasi na uoga akazungumza ili kulipa deni la ahadi aliyokuwa ameahidi kwamba atatimiza. Kijana wetu mimi namjua fika. Yaani anapoishi yeye hapa, alafu mimi nimepanga nyumba ya nyuma yake tu hivi. Yaani nikipita kuja kazini napita kwao. Anaishi kwenye maisha magumu sana. Kula yao ni amanati mno. Wanakula wanachokipata tu. Yaani huyu kijana anajitafutia, anakula kwa jasho kama maandiko yanavyosema. Tafadhali bosi wangu, kwa heshima yako naomba mbariki kwa moyo mkunjufu kabisa. Na lolote bali kijitokeza, wewe shughulika na mimi tu mdhamini wake. Alitia chumvi mlinzi yule, ikiwa ni sehemu ya kuilaghai akili ya Mr. James. Maneno yale yageuka glisi kwenye ubongo ambao ulikuwa umejawa na kutu na usiokuwa na utu na roho mbaya ya mzee yule. Alikaa kimya kingi chenye mshindo, akajikoza na kisha akawa ameibuka na sauti ya kuhoji. Unayosema yana ukweli? Bila shaka bosi wangu, alijibu vile mlinzi yule asiamini kile alichokuwa amekisikia. Kimya kifupi kikatanda, mlinzi akiwa anamtizama kwa jicho la wizi Mr. James ambalo nikanika kufikiria kitu, kisha akajibu, sawa, nitalifikiria hilo. Alijibu kisha kama ameingia ndani ya gari lake na kuteleza. Mlinzi akalisindikiza akiwa sambamba na kufunga mlango mkuu na kisha kame akanifuata pale nikiwa nimeketi zangu katika moja ya kiti kwenye bustani iliyokuwa iko ndani ya jengo lile. Bro vipi, nimekuona unabonga naye pale? Nilimsaili pindi tu alipokuwa amewasili mbele yangu. Mwili wangu ulijawa na joto huku masikio yakiwa yanasimama wima kungoja kwa hamu atakalosema. Yep, akajibu vile mlinzi. Si mwili tu si kiwiliwili, moyo wangu ulidadalika mara baada ya jibu lile. Haraka mno ulifungua mikono ya kwa shauku kupokea majibu kutoka kinywani mwake. Macho nikielekeza kwake huku masikio nikiyatega vyema kabisa kusikiza. Kasemaje? Nikamdakia. Kasema anafikiria, lakini hiyo kufikiria nadhani ndo tayari kazi umeshapata. Akanitoa shaka kisha akasimama na kusema, kuna sehemu natakiwa kwenda na sasa naona nipo nje ya muda kabisa. Nashukuru ahadi yangu Nimeshatimiza. Acha mimi niende, baadaye nitakuja tuongee zaidi, sawa? Nashukuru sana bro. Usijali, usijali. Akaondoka yule mlinzi. Macho ya nyama yakamsindikiza hata pale alipokuwa amenipungia mkono wa kwaheri, na mipasi na ajizi nilimjibu huku nikiwa na tabasamu bandia. Tabasamu lilikuwa limeficha ukweli mchungu uliokuwa umejibana kifuani mwangu. Hakuna ajuaye zaidi ya Mungu na mimi nini natafuta ndani ya nyumba ile. Huyu kijana anaonekana smart sana, huenda akanifaa kwa matumizi yangu. Yep. Acha nimpe mitego midogo midogo tu ili kuweza kumpima uwezo wake. Vidole makini katika usukani, mboni yamini mbeleni, jicho la umakini likiwa linaangalia njia ijayo mbele yake. Mr. James akiwa makini barabarani, ubongo wake ukarejesha kumbukumbu ya maneno ya yule mlinzi ya mpambayo kijana yule mgeni, pamoja na hofu kubwa alionayo, moyo ukajikuta ukiwa unakunjuka kumpokea kijana yule ambaye hapo awali hakumpenda fika. Alizungumza huku akiwa anaongeza kasi kwa sehemu aendayo. Sasha, hii tabia yako siipendi. Huu ni upande ambako Paulina alikuwa amekutana na dada yake katika floor akitokea chumbani kwake. Hata mimi natoka chumbani kwako kukuangaza hapa. Nilikuwa nimekuja kukuambia dada, tusipangiane maisha. Kama unampenda yule kipapure yule, ni juu yako, usinilazimishe. Sasha alijibu vile kisha kama ametembea kuelekea chumbani kwake. Wewe, Paulina kaita kwa sauti huku akiwa anapiga hatua mpaka pale ambapo Sasha alikuwa amesimama. Na kuonya, ukitaka tuone wabaya endelea. Unanitangazia vita? Vyote utakavyoona wewe. Sijali kama ni kuhusu hiyo kinyago, nimesema kwamba I don't care. Na labda nikuhakikishie tu, humu ndani atahama, upende usipende. Sasa tutaona. Wewe utaendelea kucheza ndondo tu mdogo wangu. Mimi ni wa ligi kuu, kamwe mbio zangu hutoziweza kabisa. Natamani ifike siku ione aibu kwa hiyo yasemayo. Na mimi nasubiri. Wakazidi kutambiana kila mmoja kutaka kuonesha unyonge kwa mwenzie. Si Sasha wala Pauline ambaye ni mkubwa, wote walikuwa wanatunishiana vifua wakiwapo katika lindi la hasira, nusu la kunjane mashati. Ghafla hatua zikasikika kusogea upande wao, wanatazamana kwa macho ya uchu na kisha kupotezea mara baada ya kumwona mama yake anajitokezea. Nyie kelele zote za nini? Mrs. James anahoji kwa upole kwa akiwa anakagua nyuso za mabintiwe namna jinsi zilivyokuwa zimefura kwa hasira. Si Sasha si Pauline, ndimi zao zawa zilikuwa nzito kuinuka lolote kwa kusema kama mabubu tu, walikuwa wamefumba vinywa vyao kiasi cha Mrs. James anarejea kusaili, huku safari hii hatua zake zikifika kikomo mbele ya mabinti we. Nye, sinauliza ghafla mmekuwa mabubu sio? Alihoji tena. Mama, ongea na huyu mwanao, asinizoe, nitakuja kumchakaza siku moja. Paulina kajibu kwa ghadhabu huku akiwa anampita mama yake na kwa hatua za kadhaa, kisha akawa amesimama mara baada ya mama yake kumvuta mkono. Bado hujanieleza nini shida? Anajua huyo. Na tangu amejua kupaka wanja tu anadharau wakubwa zake huyo. Alijibu kwa hasira sana Pauline. Asa Pauline, anayekuuliza ni Sasha au ni mimi? Mbona kama vile unaongea na mtoto mwenzio hapa? Kasha nivuruga, niache mama. Alijibu Pauline kisha kama ameondoka kwa hasira akimwacha mama yake akimuita bila hata majibu. We Sasha, mara baada ya Pauline kutimka zake, mama yule akawa ameelekeza macho yake kwa Sasha ambaye alikuwa akimtizama kwa jicho la usongo dadake. Iko hivi mama, najua wewe na Dapau mnashirikiana kunipinga mimi. Mimi ni jeshi la mtu mmoja, kama mtanichukulia mtovu wa nidhamu sijali, ila naapa haki ya nani? Huyo mtu wenu huyo humu ndani anatoka. Alijibu Sasha kisha kama amegeuka na kuondoka akimwacha mama yake akiwa anamtizama tu. Paulina alibakisha pumzi za nguvu. Kila alichokishuhudia kwenye nyuso za wanaye kilijenga hofu ya wazi moyoni mwake. Nisipokuwa makini wa mabinti watafikishana pabaya, kisa huyu mvulana mmoja. Alafu huyu Sasha anashindwa kabisa kumuelewa kijana watu kamkosea nini mpaka anakuwa anamchukia kiasi hiki. Paulina alijisemea kwa anapiga hatua na kuondoka pale. Majira ya saa 9 alasiri, kama ambavyo jua lilikuwa linazilisha kivuli chake cha kila kitu, nilikuwa nipo katika bembea ya chuma katika garden nzuri tu ya nyumba hiyo. Nimetuliza akili nikiwa najipanga namna bora ya kumuingia Mr. James, kwani kwa namna ambavyo nimemuona si mzee wa kawaida kabisa. Yahitaji akili nyingi sana mno kuichota akili yake. Muinda huwindwa, muosha huoshwa. Hapa inatakiwa umakini mkubwa sana katika ya mawindo yangu. Maana mimi ni paka tu halafu na muinda simba, ni kiasi gani cha hatari nakaribisha. Ila sitaogopa ngurumo zake hata kama zikiwa ni kali vipi. Kikubwa ni kuishi katika mipango ninayoiamini. Hilo tu nadhani hapo nitakuwa nimefanikiwa kumwangusha simba huyu tishio kwangu. Nilizungumza huku miguu yangu Ikisukuma taratibu bembea ile, lakini ghafla nikawa nimeshtukia nikishikwa kwa kuvutwa hapo. Niligeuza macho yangu kutazama nani alikuwa ameshikilia bembea ile. Uso ulikunjuka mara baada ya kumuona ni yule msichana aliyetambulisha kwa jina la Pauline, akionyesha tabasamu na kuomba radhi kwa kunishtukiza. Nikatabasamu kisha nikainuka na kumtolea heshima kama mtoto wa bosi wangu, japo hakupenda kile kitendo cha kuinamisha shingo yangu. Usifanye hivyo tena mbele yangu tafadhali, alisema Pauline huku akiwa anazunguka mbele ya bembea na kuketi, kisha akasema keti. Alizungumza kwa kiabadilisha na kitendo cha kupiga kibanzi cha mbao kiundacho ile bembea. Nilimtazama kwa wasiwasi, kwani ile maneno yule mlinzi yalijirudia kabisa kichwani mwangu. Nashukuru sana, nilimjibu vile. Usiogope, unatakiwa unizoee tu kama wengine. Mimi sio simba mla watu, mimi ni binadamu tu kama ulivyo wewe na wengine, sawa? Alizungumza kwa mapozi na sauti ya unyenyekevu mno. Niliitika kwa kichwa tu. Sasa ndio uje ukae hapa. Hata asubuhi nilikuuliza unamwogopa nani? Hebu njoo. Aliinuka na kunivuta mkono kisha akanilazimisha kuketi pale kwenye ile bembea. Ningefanyaje labda msikilizaji eti? Au wewe ungefanyaje labda? Tuambie kwenye comment hapo chini. Mimi yeye ndiye alitaka, lakini nikaketi mbali naye kidogo huku macho ya hofu yakiwa yanaangaza hapa na kule, kwani kuketi na yule binti palionekanika ni arabi kwangu kabisa hadi kupata na polisi. Pauline ni mtu poa sana ise. Si kama hivyo unadhani Dragon. Pauline ni mtu ambaye anaweza kuongea na yeyote yule wakati wowote ule na sehemu yoyote ile. Pauline ana sifa ya majivuno, ila tu ni binti ambaye anayeamini kinachokiamini. Ana msimamo katika mambo yake, mkweli na muwazi pia. Pauline hapaswi kuogopa ile siku kiumbe cha ajabu au natisha labda. Alihoji Pauline kwa akiwa anasogea karibu nami, nikazidi kuogopa ise. Ukaribu wetu ulivyozidi kuwa kwa dakika ile mpaka kijasho cha mama kake kinaanza kunichuruzika usoni mwangu. Hapana, nilimjibu huku nikiwa nasogea pembeni zaidi asinisogelee. Lengo langu ni kutafuta umbali kati yangu na yeye, jambo ambalo Pauline alivunja kila sekunde itakavyokuwa inazidi kusogea, alikuwa anazidi kunisogelea tu. Hasa kama sitishi, kwa nini kunaniogopa? Alihoji. Sikuogopi. Hauniogopi? Nimefurahi kusikia hivyo, alisema kisha kama elekeza macho yake mbele kisha akasema, wakati mwingine sisi watoto wa kitajiri tunapitia changamoto kubwa sana katika jamii inayotuzunguka kwa kuamini kwamba sisi ni wajivuni. Jambo hili si haba, limekuwa kubwa kiasi mtoto wa tabaka la kati au la chini la maisha hujiona kwamba wana nafasi kabisa ya kuweza kuwapata mabinti au vijana wa tabaka la juu la maisha. Si jana, si leo wala kesho, hili halibadiliki, ila kwa walio na misimamo thabiti tu. Kupanga ni kuchagua. Kila mtu huchagua furaha yake anayokuwa anaipenda, haijalishi kwamba ni tabaka gani yupo. Kwa mfano, ni mtoto wa kitajiri, umechaguliwa na wazazi wako kwamba umuoe binti wa kitajiri, na yule binti una hisia naye. Kiufupi hujampenda, ila wazazi wako tu wanathaminisha tabaka lako wewe na lake ndio hadhi sawa, bila kujali kwamba moyo wako pia una haki ya kuweza kufanya chaguo. Dragon, hebu vaa kiatu cha utajiri afu nisaidie kujibu hili swali. Utakubali kumuoa au utakinzana na wazazi wako? Alimaliza kwa swali Pauline akielekeza macho yake kwangu. Wakati wote alipokuwa anazungumza nilikuwa niko makini kumtazama mdomo wake mzuri. Ilinivaa aibu pindi macho yetu alipokuwa anakutana haraka mno, nikawa natazama chini kisha nikamjibu. Kwangu mimi hapa, okay. Kwangu mimi nitasimamia msimamo wangu. Kama utajiri sio katika upendo, nitaujali moyo wangu tu, nahitaji nini? Nikamjibu kiufupi. Kisha kuhusu wazazi akauliza na Pauline. Akuchagulia na wachumba, hizo zilikuwa ni mila za kizamani sana. Nitajitahidi kuweza kuwakumbusha tu kwamba nina haki ya kuweza kuchagua ninayempenda. Kama hatakubalia, akadakia. Hapo ise nitaamua kama mwanaume kutafuta taji la moyo wangu tu kuliko kuishi kwa kujutia hadi maamuzi ya fulani. Bora kabisa nijilaumu kwa maamuzi yangu mwenyewe. Nimependa majibu yako, alijibu Pauline kisha kama amekaa kimya. Pauline, nikaita kwa mara nyingine baada ya kimya mfupi huku nikimtazama usoni, na akaitika kwa kama amegeuka na kunitazama machoni. Kwa nini umeuliza hivyo? Nikahoji Pauline kama amegeukia pembeni na kunipa mgongo kisha akajibu. Huo ni mfumo wa maisha ya watu wa tabaka la juu. Kuna muda haya maisha nayachukiaga sana. Natamani na mimi nipate muda wa kuweza kufanya mambo yangu kwa uhuru pasipo kuingiliwa. Ila nashindwa kulingana na mazingira. Nashukuru kwamba nimekupata wewe, walau hata naweza sasa kuweza kuhisi kwamba nina mtu wa kuweza kubadilisha naye mawazo. Nikashtuka kusikia vile msikilizaji. Mbona sijaelewa?
Lago, nikuja kwako hapa nahisi kabisa kutaniondoa upweke. Hilo tu. Alijibu Pauline kisha kama ameinuka kiunyonge na kuingia zake ndani. Alitembea bila kugeuka nyuma, nilipomtazama niligundua kabisa kuna jambo ambalo linamsumbua moyoni mwake. Kuja kwangu hapa kutamuondolea upweke. Kivipi? Kusema ukweli, neno la Pauline lilikuwa limeshambulia sana ubongo wangu. Sikulita udhani kwamba ni upendo au lipo katika muktadha upi. Kama ni upendo, sikuamini kama anaweza kuupendwa mimi kwa haraka namna ile. Huyu kuna namna huyu. Yaani lipo jambo ambalo analilenga sio bure. Niliinuka na kwenda zangu ndani. Yapata majira ya usiku, japo si kile kisa cha totolo, Mr. James akiwa yuko ndani na familia yake. Usiku ulikuwa ni usiku wa tofauti kidogo, kwani ulikuwa ni usiku wa furaha kubwa sana. Tukiwa tuko nje mimi na mlinzi, zilikuwa zinasikika shangwe zisizokuwa za kawaida mle ndani. Si Mr. James wala Pauline kama palikuwa na tafrija hivi. Upande wangu nilikiona ni kiroja, ila si kwa upande wa mlinzi yule ambaye ilikuwa ni kawaida kwake, hamnaga asilo lililokuwa linamshangaza. Alikuwa ametulia tu, amejifunika zake shuka lake la Kimasai na huku akiwa anasikiliza habari za michezo redioni. Kimuhemuhe kwangu kilikuwa kikubwa sana kutaka kujua ndani kinaendelea nini. Nikashindwa kuvumilia, nikamsogelea mlinzi na kumuuliza, "Oya, hili vibe humu ndani la nini?" Nilimuuliza mlinzi kwa sauti ya juu kidogo. Hakunijibu, alikuwa yuko makini sana kwenye kusikiliza uchambuzi yakinifu kuelekea mechi ya watani wa jadi. "Oya, sitakusemesha." Nikamtikisa miguu yake aliyokuwa ameinyoshea juu ya kiti kingine. Pia hakujali, alichonionyesha ni mkono tu kwamba nitulie tu kwanza. Nikatulia mpaka pale ilipokuwa limepita matangazo katika kile kipindi cha michezo. Nini? Alihoji kwa maki. Kuna nini humo ndani? Mbona pamelipukwa sana na shangwe leo? Nikahoji. Nenda kaulize. Akanijibu kiufupi. Ah, sasa brother, ndio jibu gani hilo? Nakutania bana, pole. Masikio yangu yalikuwa nimeyatega vyema kabisa kusikiliza uchambuzi. Si unajua tena kesho mbungi linapigwa pale la watani wa jadi. Naamini mwaka huu Simba anavunja uteja kwa Yanga. Sawa, mimi sifuatilia kabisa masuala ya mpira. Kabla sija kujibu swali lako, kesho nani anashinda? Mimi hata sijui. Kama hujui na mimi sikujibu swali lako. Alisema. Okay, kesho anashinda Yanga. Au sio? Kumbe ni chura. Au sio? Kumbe ni chura aka Utopwinyo, eh? Da sebro. Unajua umenipeleka kwenye mpira kilazima. Pole mwananchi. Iko hivi. Hiyo ni kawaida, kila inapokuwa inakaribia siku ya kuzaliwa ya mtu yote kutoka familia hii hufanya sherehe siku moja kabla. Alijibu. Ina maana kwamba kesho kuna birthday party, eh? Ya nini? Nani? Nadhani kati ya Pauline na Sasha. Hapo ndo sijui. Alijibu. Ah, sawa. Inafanyika wapi? Sijui. Saa ngapi? Sijui. Lakini wewe si ndo mwenyeji wa hapa, lakini kila kitu wewe hujui tu lakini. Nimesema sijui. Hili la mwaka huu sijakaribishwa kabisa, sijashirikishwa hata kidogo. Alijibu kwa ukali huku akiwa anaongeza sauti mara baada ya matangazo kurejea. Nilifyonza kisha nikawa nimetoka na kwenda zangu pembeni kabisa. Niliketi nikisikiliza shangwe mle ndani hadi pale usingizi ulipokuwa nipiga mweleka. Sikumbuki nilala kwa muda gani. Nachokumbuka niliamshwa kwa kupigwa taratibu mgongo. Nikaamka na kuyapeleka macho yangu mbele yangu ambapo palikuwa na mtu. Kustajabu, sikustajabu kumuona, kwani kwa muda ule mfupi tayari alikuwa ameshajenga himaya ya peke yake ndani ya moyo wangu. Sasa niligeuka haraka sana kutazama pale kilipo kiti cha mlinzi, hapakuwa na mtu zaidi. Kilionekana kitu kimoja na redio yake pale. Hapa nje kuna mbwa, kwani usilale ndani? Kwa sauti ya chini aliuliza Pauline huku akiketi pembeni yangu. Nilikuwa nasikiliza michezo hapa na mlinzi, sasa nimepitiwa na usingizi, si unajua tena usingizi haunaga bouncer. Nikamjibu, kweli umekula? Niliuliza. Kabla sijamaliza akadakia, najua hujala. Nimekuletea chakula hiki hapa kula. Alafu kuanzia kesho nitamwambia mama na baba wakupe chumba ulale ndani na sio hiki chumba kidogo ambacho hakina hewa kabisa. Alijibu Pauline kwa kiwa nikabidhi hotpot ya chakula, nikasita kupokea ile hotpot. Japokuwa tumboni minyoo ilikuwa imekwisha anza kunimezea mate yani. Usiogope Pauline, mimi niko fiti. Nilijibu huku nikiwa nasukuma mkono wake. Hapana, usifanye hivyo tafadhali. Najua kwamba hujala usiku na hamna ramani ya nyinyi kula, tafadhali mpokee Aragoni. Kwa nini lakini? Pauline, usiniambie chochote kile kama hutopokea hiki chakula. Au nikulishe basi, alisema. Hapana, hapana. Unaniaibu? Hapana. Sasa nini labda? Anashindwa kuelewa Aragoni. Yaani sijui unanichukuliaje mimi. Yaani sijui unanionaje, lakini mimi sijali kwa namna yoyote ile unavyokuwa unanichukulia poa tu. Ila naomba chakula ule. Na kama nilivyokuwa nimekuahidi, kesho nitaongea na mama au unalala kule kwenye vyumba kule ndani. Ndani kuna vyumba vingi sana ambavyo havitumiki, lazima tu nawe pia upate kimoja, na sikuliwa tuna mbwa hapa nje.
Akajibu Pauline kwa kuwa nikabidhi hotpot kisha kainuka. Hapana Pauline, hapa sijalala, nilikuwa nimejegesha tu, ni lalacho chanifaa kabisa mimi. Huja nishawishi bado. Okay. Sitamani baba nione niko nje usiku. Japo naamini kabisa kwamba atakuwa amelala. Wewe kula ya masuala mengine niachie mimi. Usiku mwema wa wote wapendao. Alijibu Pauline kisha kama ondoka zake bana. Tamu kweli kweli. Mtoto wa tajiri akamezidi kuteka moyo wangu jamani, taratibu. Japokuwa nilijua lengo langu ni nini, lakini wakati mwingine nilikuwa nasahau kabisa kilichonipeleka kwenye jumba lile. Na ili kutokana na ukaribu wangu na binti mrembo Pauline. Punde baada ya kuondoka, macho yangu yakakiongoza kichwa kwenye hotpot ya chakula na ndo nilivunga tu, lakini ukweli ni kwamba njaa kali ilikuwa inanitafuna msikilizaji. Haraka na upesi kijiko cha chakula nikachota na kupeleka chakula tumboni, huku ulimi ukisifu mapishi yale mazuri, mapishi ambayo sikuyapata nilipokuwa niko kijijini. Wakati nilikuwa naendelea kula, mawazo juu ya Pauline yakanijia, na kubwa zaidi ni swala yeye kuniombea chumba cha ndani. Naam, ili kwangu niliamini kwamba itakuwa ni sehemu ya kunisogeza karibu na dhamana yangu. Ndio, kama nitafanikiwa kuweza kupata chumba cha ndani inamaanisha kwamba nitakuwa karibu na hati yangu, tena Pauline atakuwa amenisukuma karibu na ushindi. Maskini Salim mie, Mungu tu atanisaidia. Nijisemea moyoni huku nikiwa napandisha matuta ya pilau kinywani. Nilikula kwa uwezo wangu, chakula kingine sikuwa nimekigusa kabisa kutokana na wingi wake. Hivyo nikaona ni vyema nimpelekee mlinzi, kwani bila shaka naye pia hakuwa na chakula cha kula usiku. Nikatoka na chakula nje mpaka pale alipokuwa ameketi. Nikampatia hotipoti huku nikiwa nampa hadithi fupi. Mlinzi alizidi tu kunionya tu kwamba nikae mbali na Pauline mimi. Sasa yalikuwa akiingia huku yanatokea kule. Kusema ukweli sikumuelewa kabisa. Ile dhamana ya uoga kumuogopa Pauline ni wazi kabisa ilizidi kunitoka kila muda nilipokuwa nazidi kumfikiria. Sijui ni kwa nini, ila nadhani na upendo ndani yangu, japo sidhani, siamini kama eti nilikuwa nampenda kivile bibie Paulina. Licha maneno ya busara na ushauri mwingi wa mlinzi yule, mie nikachukulia kama porojo tu. Kuna wakati niliona kama anaimba wimbo nisioupenda. Kwa kutomuonesha dharau nilikuwa kimya nikimsikiliza hadi alipomaliza kuzungumza, nami ningenyanyuka na ingia zangu ndani kupumzika. Naikumbuka sana siku hii. Aligomba sana, alinionya sana, tena haswa kile kitendo cha kupokea chakula kinacholetwa na Pauline. Nakumbuka japo alikuwa anakula lakini hakusita kuongea. Siku zote majuto hayawi mjukuu mpaka ujute. Sasa kama unataka kujuta, endelea tu kujenga mazoea na Pao, alisema kwa mkazo sana yule mlinzi. Haidhuru bana, watu wanazaliwa na kuolewa. Pauline ni nani ambaye asipende bana? Naye pia ana haki ya kupendwa tu kama wanawake wengine. Nikamjibu huku nikiwa nainuka niingie zangu chumbani, lakini mlinzi akasema, na kweli ana haki ya kupendwa kama wanawake wengine, ila wenye haki hiyo hapo. Huna hiyo haki bwana mdogo. Sio kila tundu utachungulia ukizani kwamba eti ni la sindano. Hili tundu ni la bunduki kabisa. Tundu la bunduki bwana mdogo. Ah, we potelea pote. Nachojua moyo huzungumza kwa sauti kubwa kuliko mdomo wenyewe. Hebu tuache moyo basi uzungumze. Nikamjibu kama utani hivi, kisha nikawa nimeondoka zangu na kuingia zangu ndani. Mlinzi akashusha pumzi ndefu tena kukosa kitu cha kusema. Kama ilivyo kwa kawaida yangu, sikupenda sana kulala mpaka jua linachomoza. Mara zote jua huchomoza nikiwa nje tayari, na ndo siku ile ilikuwa ni kama siku nyingine tu. Alfajiri tulivu sana yenye ubaridi mkali na umande kwenye kila jani. Tayari nilikuwa niko nje nikiupasha mwili wangu joto kwa mazoezi mepesi. Ni utaratibu wangu toka enzi, japo wakati mwingine kifua kilikuwa kinanibana, uache kidogo, haizuru. Mazoezi kwangu kama chai na sukari tu, sikuyaacha mbali kihivyo. Pindi tu nilipokuwa nimemaliza mazoezi yangu huingia bafuni na kuoga, kisha kuendelea na taratibu zinazofuata. Ndio, kiufupi hapo ndo maisha yangu ya kila siku ya hivyo. Mara baada ya mazoezi mepesi, naingia kutimiza wajibu wangu kwenye majukumu mapya ndani ya jumba kubwa la Mr. James. Siku hiyo nilikuwa niko fast sana katika kutimiza majukumu ya hapa na pale, kiasi nimaliza kazi mapema hata walipokuwa wameamka familia, hamna hata mmoja aliyeamini kama mimi ndiye ambaye nilikuwa nimewaandalia kifungua kinywa. Ah, kumbe hadi upishi pia unaweza vizuri namna hii. Na aliyekuwa amekudokeza kwamba napenda tangawizi ya wastani hivi? Mr. James bwana, akasifia mara baada ya kunywa chai ambayo nilikuwa nimewaandalia asubuhi. Asijui nani, ila nilipokuwa nimeiona tu jikoni nikahisi kwamba mnapenda. Nikajibu huku nikiwa na tabasamu na huku nikimtupia jicho la chini chini Paulina.
I like that. Lagoni, wewe ni mpishi mzuri sana, akadakia Pauline. Basi ikawa ni sifa kemkem kwangu. Si baba wala mama wa familia wote wakafurahi na upishi wangu, tena haswa mama alifurahia sana kiasi furaha ilimzidi kima mpaka akamkosoa mwanae Sasha ambaye hajui hata kupika. Umemzidi Sasha, yani Sasha hata kukadiria tu sukari hajui mwanangu huyu. Japo mama aliongea kwa utani, lakini Sasha alikasirika sana. Tena kuficha mikunjo yake ya hasira alionyesha wazi wazi na kuishia hapo, akasusia meza na kwenda zake chumbani kwake. Achana naye, tumeshamzoea huyo, mama alisema akiwa anamsindikiza kwa macho Sasha. Vipi na cha mchana utatupikia? Maana ise mpaka sasa hivi mausigelo wote hawajafika, na mmoja juzi alikuwa ameomba ruhusa, sijui atakuwa anaenda kwao kuna matatizo. Sasa huyu mwingine mpaka sasa hivi hajafika, naye pia naona labda haji. Aliongea mama. Huyu ni mtoto wa kiume bwana, huwezi kabisa kumkalisha jikoni muda mrefu, akadakia Mr. James. Na ndio maana namuomba hata simlazimishe kabisa mume wangu. Mr. James hakuonesha kuliunga mkono wazo la mkewe. Pakatokea majibizano ambayo laiti yangeliendelea yangezua mtafaruku kama si mimi mwenyewe kusimama katikati na kuamua. Baba na mama, mimi ni kama mtoto hapa tu, nikipika, nikipakua, haimaanishi kuna kitu ambacho kitabadilika tena. Na furaha sana maana najifunza vitu vingi sana nikiwa hapa. Tena hili swala la kupika nimelifanya sana nikiwa niko na mama, nimepika mno. Hivyo niwaondoe tu shaka, mimi nitasimamia vyema kabisa hili swala. Nilijibu. Dagon, utaweza? Akadakia Paulina. Bila shaka, labda kwa kile ambacho sikijui vyema nitaomba tu msaada wa maelezo. Nikaa nimejibu, well, kila siku unazidi kunivutia kijana wangu, alisema mama huku akiwa anasukuma kiti na kuinuka mezani, kwani tayari alikwisha pata kifungua kinywa chake, na kisha Mr. James naye akafuatisha. Umepata nafasi bwana mdogo, itumie, maana kupendwa na huyu mama sio kazi rahisi. Mr. James bwana siku ile alikuwa ni mtaratibu na mcheshi kuliko kawaida. Alikuwa anaongea na kutabasamu katika wingi kiasi kama moyo wangu ulikuwa unatoa hofu mbele yake. Alisema vile kisha kaondoka akimfuata mkewe ndani. Nami wakati huo nikikusanya vyombo vilivyokuwa viko mezani pale nivipeleke jikoni, lakini kabla sijakusanya kikombe cha Sasha, Paulina kama nidaka mkono huku akinitazama machoni, kisha baada ya sekunde kadhaa akaniachia. Nilipuuza kile kitendo na mimi nikawa nimekusanya vyombo nikavipeleka jikoni kwa ajili ya kuviosha. Hii ni nafasi nyingine ya kuweza kupiga kwenye kidonda bila kujua anayekabidhiwa bucha ni fisi mwenye uchu. Ndio lazima nitumie kila njia kuweza kufikia kilele changu mimi. Nikiwa nipo katika lindi la mafikirio nikashtushwa na mguso begani, lakini nikageuka na kutazama nyuma, alikuwa ni Pauline. Sijapenda maamuzi yako. Huwezi kufanya kazi ya kupika kama mwanamke bana, alisema Pauline huku sura yake ikionesha wazi kabisa hakufurahishwa na maamuzi yangu. Usinitafsiri vibaya Pauline, mimi mbona shwari tu, hamna kinachoharibika. Hapana, mimi sikuungi mkono. Pauline, sitaki bana. Utafanya kazi ngapi wewe? Upike, usafishe mazingira huko nje? Hapana bwana. Naweza Paulina. Sitaki, mimi nipo hapa. Hayo majukumu mengine achana kabisa. Alafu njoo. Alizungumza Pauline kisha kama nivuta mkono mpaka kwenye chumba kimoja cha juu. Alionyesha uzuri wa chumba kile cha ajabu, chumba chenye uzuri wa kipekee kabisa, chumba ambacho sikuwahi kukiona kabla katika upeo wa macho yangu. Ama kwa hakika tembea ujionee. Na mjini ni mjini tu. Kila kitu kwenye chumba kile kilikuwa ni kigeni machoni mwangu. Si hiki wala kile ninachokijua, eti hadi choo cha kukaa. Hey. Da karakabaho. Ujinga ulinidhulumu muda wangu sana msikilizaji. Nikazidi kukiangalia chumba kile nikiwa na Paulina karibu akiwa anaongoza na kunionyesha baadhi ya vitu na jinsi ya kuweza kuvitumia. Hiki ni chumba kimoja tu kina thamani zote hizi. Nilijikuta nikilopoka kutokana na uzuri wa kile chumba. Sasa hizi nazo ni samani. Eh? Si samani wala samani humu ndani hamna kitu kabisa humu. Nimekushika kwa muda tu ila nitakipamba mpaka utakubali mwenyewe. Vipi, umekipenda? Akaniuliza Paulina huku akiwa mwenye tabasamu usoni mwake. Sana sana yani. Nikamjibu huku macho yakiwa yako juu juu. Sawa, kuanzia sasa hivi hiki ndio kitakuwa ni chumba chako, usilale tena kule store ambako hata net hamna net, sawa? Alisema Paulina. Sikumjibu kwa sauti, kichwa changu kilitosha kabisa kumuonesha jibu na furaha kubwa niliyokuwa nayo muda ule. Paulina nikamuona ni kama urimbo tu ama nta, moyo wangu ulikuwa unazidi kutega kila dakika isongayo mbele. Siamini. Ukiona mimi kila nifanyalo nitakubidi uamini tu kwamba nafanya kwa ajili yako Dragon. So usijali, alisema Paulina msikilizaji. Sema ndo vile nilikuwa natamani sana siku ya leo, siku ya muhimu sana kwangu. Wewe ndio zawadi yangu.
Niwe zawadi yako kivipi? Najua kwamba hutaelewa kwa sasa, ila si muda utaelewa. Alijibu Paulina kisha kama ametoka na kuniacha katika giza na fumbo zito sana. Sana tena msikilizaji. Kama mjinga fulani ungedhani eti sikuwa na nguvu za kupiga hatua wala hata kumsindikiza kwa macho mrembo Paulina akiwa anatoka nje kwa madaha kweli kweli. Nikabaki nimepigwa na bumbuazi maskini. Mshangao uliendelea kunitawala tu na kunizubaisha kwenye chumba kile kizuri kupitiliza. Ukweli ni kwamba sikuwahi kulala nikaota kama siku moja naweza ingia na au kuishi katika jumba la kifahari kama lile la Mr. James. Wakati mwingine nilikiri kwamba mimi ni mshamba, lakini mbali na ushamba wangu wote bado sikutoka katika leli mpaka litimia azimio langu. Taratibu mara baada ya Paulina kutoka, nilisogea kitandani na kuketi, kisha nikawa nimeinuka na kukizunguka chumba kizima kana kwamba hapo mwanzo sikuwa nimekiona vizuri. Ili kuhakikisha kama kweli nimo ndani ya chumba kile. Hata hivyo imani iliniponya, kwani kila nilipokuwa natua mguu wangu ulithibitisha kwamba nimo ndani ya chumba kile. Upande mwingine wa simulizi. Baba Paulina akiwa anaelekea chumbani kwake alimuona baba yake akiwa anatoka huku akiwa anatengeneza vizuri mkoti wake wa suti. Babake mara baada ya wito alisimama na kumgeukia binti yake ambaye kwa muda ule tayari alikuwa ameshamsogelea kwa ukaribu zaidi baba yake. Ndio Paulina, aliitika. Umependeza sana baba. Leo unaonekanika kama mbunge fulani hivi kwa namna jinsi ambavyo hiyo suti na tai ilivyokutoa chicha. Na hivi na muda mrefu sijakuonaga umevaa suti, yani mpaka nimestaajabu baba. Alisifia Paulina huku akiwa anasogea karibu na kumtengeneza vizuri tai baba yake. Kadhalika wakati huo huo mama yake naye alifika akiwa ana kimkoba fulani vibegani. Dai, mmependeza jamani. Yaani kama mnaenda kufunga ndoa upya. Paulina kaongea kwa ucheshi na kuwafanya wazazi wake waangue kicheko. Kwenda huko mtoto mshenzi wewe. Mamake aliongea kwa usoni mwake akiwa anamalizia kicheko. Baba, niseme asante sana. Mgeni wetu nimemkabidhi chumba chake na atakachokuwa kikitumia kipindi akiwa yuko hapa ni kile kule juu, na amekifurahia sana. Amefurahika sana. Aliongea Paulina huku akiwa anaonesha kwa ishara ya kidole. Usijali, kikubwa ni uangalifu tu. Kuweni sana makini naye, maana ni mtu ambaye tuliyemfahamu kwa muda mfupi sana. Kumpa imani kubwa sana kiasi hiki ni hatari sana kwetu, hivyo lazima tuwe makini sana na maamuzi yetu. Ni kweli baba. Sawa, sisi acha tuwahi tu, si unajua kwamba leo ni siku ya heka heka sana, nashangaa mpaka sasa hivi wewe hujajiandaa eti. Alimkumbusha Paulina, japo Mr. James alikuwa na hakika kwamba Paulina hajasahau jambo lake muhimu la siku hiyo. Paulina akamtazama mama yake kisha baba yake na kisha akajibu. Nyie tangulieni baba, nadhani kwamba mimi kufikia saa 7 hivi nitakuwa tayari. Kwani hamrudi au ndo tutakutana ukumbini? Alihoji. Ya, maana nimepokea simu ya dharura ofisini hivyo na kwenda mara moja, alafu baadaye sijui saa ngapi nitarudi kuja kuchukua. Kama nikichelewa basi watakuja wa kukusindikiza tu, alafu sisi tutakutana ukumbini kwako. Alielezea Mr. James. Ah, sawa baba. Walifikiana kisha kila mmoja akawa ameshika njia yake. Mr. na Mrs. James wakashika njia na kuondoka huko Paulina akijongea mpaka chumbani kwa mdogo wake Kisirani. Alifungua mlango na kuingia ndani. Alishtuka kumuona mdogo wake akiwa kitandani ameegemea tu kitanda huku akiwa ni mtu mwenye mawazo mazito sana. Sura yake tu ilitosha kuonesha kwamba yuko sawa wakati ule. Hivyo dada yake akapiga hatua na kuketi kando kidogo na mdogo wake kisha akazungumza. Mimi nikiwa na hasira huwaga najifunika shuka na lala ili kuweza kukwepa kuumiza moyo wangu. Wewe je? Alisema vile kisha akamgeukia Sasha. Hivi dada, kwa nini sasa hivi mimi na wewe tumekuwa Simba na Yanga au? Kwa nini? Naona sasa hivi unataka utengeneze uadui na mimi tena kwa lazima. Alijibu kwa sauti ya juu kidogo Sasha. Paulina akashtuka kusikia vile, akamakinika zaidi na kumuuliza mdogo wake. Kisa? Akamhoji Paulina. Unajua we dada, yani sasa hivi huishi viroja yani, vijembe, kebehi nzito dhidi yangu mimi. Yani alafu na hili limeanza tangu alipokuja yule karagosi wako yule. Alijibu kwa ukali sana Sasha. Nisikize Sasha mdogo wangu. Mimi na wewe sio Simba wala Yanga, wala CCM na Chadema. Mimi na wewe ni ndugu, tena ndugu wa damu kabisa. Tumbo lilokuzaa wewe ndilo ambalo limenitanguliza mimi mbele, so siwezi kabisa kwenda kinyume na wewe ndugu yangu. Alijibu Paulina. Acha uongo dada. Sema tu ukweli wako. Tangu aje Ragoni hapa siku hizi huna time na mimi kabisa. Yaani kila nitakalo kwa nimeliongea lazima ugune. Ukosoe ili tu yani nionekanike mbaya. Alafu mara zote nikimwongelea tu Ragoni, Unanikunja kabisa sura, unafikiri sioni? Sasha, na hebu tuachane kabisa na lawama zisizokuwa za msingi mdogo wangu. Wewe ni dada yangu wa damu kabisa, tumbo moja, mama mmoja, baba mmoja, hatuwezi kabisa kutia doa udugu wetu. Eti kisa tu yule kuja hivi. Umesahau kabisa kama Ragoni inamtumia tu. Usijitoe ufahamu. Yaani kiuhalisia tu yule pale si hadhi yangu mimi, ila nataka tu nimtumie kama daraja la kuweza kuvunja uhusiano wangu na Dennis. Basi. So kwa lolote ile ambalo nitafanya au nitasema, chukulia kwamba ni sehemu ya maigizo tu mdogo wangu. Mimi nakupenda sana Sasha wangu, alisema Paulina huku akiwa anamtazama usoni mdogo wake. Unanipenda wapi? Mahaba yako yote sasa hivi yako kwa huyo kijuso jitu, yani ambalo hata alieleweki, alafu eti unajisemesha semesha kama unanipenda. Unanipenda wapi wewe? Kama ungelikuwa unanipenda si ungeniunga mkono hoja ya kuweza kufukuza. Sasa mbona unamsupport kila uchao? Da, Sasha jamani, naona umenikamia leo. Sio kukamia, huo ndio ukweli, alijibu Sasha. Paulina kiundani alikuwa anaumia, alimtazama mdogo wake kwa hasira kisha kama amejipoteza maboya na kushusha pumzi tu, kisha akasema, sawa, tuachane nayo. Vipi, umejiandaje na sherehe? Aliuliza kisha kama ametulia kidogo kungoja jibu la mdogo wake. Mshanikera bana. Hata kwenye sherehe yenyewe siji, alijibu Sasha kisha kama amejilaza kitandani. Sasha, siji, alimkazia dada yake, akamkatiza. Paulina alimwangalia mdogo wake kwa masikitiko aliyokuwa ameambatana na kutikisa tu kichwa chake, kisha akawa amejiinua mdogo mdogo kitandani pale na kuondoka. Basi saa 11 kamili, saa ambayo ilikuwa iko ukutani mwa chumba, ilitoa taarifa kama ambavyo hufanya kila linapokuwa linatimia ukamilifu wa saa 1. Jamaa Rago anaendelea kusimulia kwamba nilitoa macho yangu chini mara baada ya kuona muda. Wakati huo huo mlangoni mwa chumba changu ulikuwa umegongwa kwa vishindo vya awamu. Sikutia shaka kwani nilikuwa naamini hamna mtu mwingine anaweza gonga zaidi ya Paulina tu. Nikapiga zangu hatua mpaka mlangoni kisha nikawa nimezungusha kitasa na kufungua mlango. Ndio, kama mawazo yangu yalivyokuwa amenituma ndivyo mambo yalivyokuwa bwana. Hakuwa mwingine, alikuwa ni Paulina, akiwa amevalia safi, amependeza mno. Ajabu ni kwamba sikujua nywele zake alikuwa ameziseti saa ngapi na kuzibana vile, kwani muda mwingi alikuwa yuko mazingira ya pale nyumbani. Nilichukua muda kumkagua alivyokuwa amependeza. Mbali na hilo, manukato mazuri aliyokuwa amejifusha yalikuwa yakifanya chumba changu kinukie zaidi. Vipi, mbona unashangaa? Alinitoa wenge kwa swali la kushtukiza. Umependeza, nikamjibu kiufupi. Lily? Yeah, nilimjibu. Thank you, alijibu kiufupi kisha kama amefungua zipu ya mkoba wake na kutoa simu smartphone hivi na kisha akaniomba nipokee. Sikuwa na ajizi zaidi, mkono wangu ulikuwa ni mwepesi kuipokea simu ile iliyoambatana na maelezo kiufupi. Hii ni simu yangu kama ambavyo unaiona, ni simu mpya kabisa. Bali nunulia nadhani juma moja limepita, so bado ni mpya kabisa. Itumie kwa mawasiliano, ikikupendeza utatumia hiyo line ambayo iliyomo humo. Maana tangu nisajili sijawahi hata kuitumia, sawa? Alieleza Paulina. Nilikosa cha kumjibu zaidi tu, moyo wangu na macho yangu yaliganda usoni mwake yakitafakari tafsiri ya wema wake, nini maana. Kwa sekunde kadhaa mdomo wangu ni kama ulikuwa umebugia gundi hivi, sikumumunya wala hata kusema neno lolote ile zaidi ya kuwa kimya tu nikimtafakari Paulina, msichana ambaye anajenga himaya kubwa sana kwenye moyo wangu. Wewe, alinishtua. Nilikurupuka kama vile nimetoka katika usingizi mzito sana. Sijui umenielewa? Niliitika tu huku nikiwa nageuza na kutazama mara kadhaa kwa wakaza ile simu. Sikuamini simu ya gharama kama ile eti kupatiwa mtu kama mimi. Ndio, sikufaa kabisa kujishusha mbele yake, lakini hadhi yangu haikuendana kabisa na yake bana we. Sawa, japo sifai kufikiria mengi, labda nifikiri tu sana nitakuwa ninamkufuru Mungu eti. Sawa basi. Hili ni moja ambalo nitajitahidi kuweza kuhakikisha kwamba unakuwa mtu, alisema Paulina kisha kama amegeuka na kuondoka. Kabla hajaufikia mlango nikamuita, akageuka taratibu na kunitazama na mikinywa kilichokuwa kimejaa mate na macho yakimtazama Paulina, nikasema asante na Mungu akubariki sana, nilisema kwa sauti ya unyonge sana. Paulina hakujibu kitu zaidi ya kutikisa kichwa chake na kuondoka tu. Msikilizaji, unaambiwa furaha isiyokuwa na kifani kautawala moyo wangu. Kila nilipoyapeleka mawazo yangu mbele yakarudi nyuma kwa kasi na kuyalazimisha macho yangu yafurahike kile ambacho nilikuwa nakiona kikiendelea kila siku katika jumba la Mr. James. Nilisingekewa kupatana na msichana mwenye roho ya tofauti kama Paulina. Licha uzuri wake, pesa zake, lakini hakuwa mjivuni wala kujikweza. Kila pati aliyocheza hakucheza kwenye maisha yake, bali alinichezesha nicheze kwenye maisha yake mimi.
Ni kitu ambacho kilikuwa kimepotea usoni mwangu kwa muda mrefu, lakini taratibu ilianza kunirudia. Japokuwa haikuwa furaha kamili kwangu, kwa nikifikiria sana alikuwa anakuja mawazo ya mtu aliyemuua mama yangu na kuichukua haki yangu. Na hapo ndipo uchungu hurudi upya kabisa moyoni mwangu. Nikiwa katika kilele cha furaha mara baada ya ile zawadi, nilikumbuka kitu. Hapo nikatoka mle ndani na kwenda chumba cha mlinzi ambako kulikuwa kuna kibegi kidogo hivi ambacho nilificha simu, naye hakuwahi kujua kama nilikuwa na simu. Nilipofika tu nje iliangaza kama atakuwa yupo karibu. Kwa bahati nzuri alikuwa yuko mbali sana na kijumba chake. Hapo nikapata nafasi ya kuingia na kutoa simu, kisha nikatoa laini yangu na kuipachika haraka sana kwenye simu yangu, na kisha nikatoka na kurudi ndani chumba changu kipya. Mara baada ya kutia laini tu ilisoma, na hapo zikamiminika jumbe kadhaa ambazo sikuzisoma. Katika kutupia macho yangu nikaona jumbe kutoka kwenye namba ngeni ambayo ilinishtua sana. Kuwa makini, unafuatiliwa kwa ukaribu sana na wale wauaji. Kijana, umeingia choo cha kike sasa utachuchumaa. Zilikuwa ni baadhi ya jumbe ambazo sikuzielewa kabisa. Kila nilipokuwa navuta picha kutathmini nani alikuwa ametuma ujumbe zile, picha haikusogea kabisa. Huyu ni nani? Nikajiuliza, lakini kati kati ya maswali mengi simu iliita. Nilipotizama ilikuwa ni namba ya dada wa mapokezi. Ni Rosie. Anataka nini tena huyu naye? Nilijisahili kisha haraka sana nikaa nimepokea simu. Halo Rosie. Bora nimekupata hewani Dragoni. Nimekutafuta mno. Ilijibu sauti upande wa pili tena ikionyesha wasiwasi mkubwa sana. Kuna nini? Nilihoji kwa hamaki. Uko wapi? Akanijibu kwa mtindo wa swali. Sitakueleza, hebu niambie kuna nini? Nilitaka kufahamu shida ni nini mpaka aongee vile, na Rosie alitaka kufahamu wapi nilipo tu, jambo ambalo lilikinzana vikali kabisa na moyo wangu. Si uniambie tu uko wapi? Nimeshakwambia sitakwambia ni wapi niliko. Kikubwa tu niko salama kabisa. Niambie unasemaje? Okay, poa. Sasa sikiliza, wale jamaa ambao walikuwa wamekamatwa na mafande siku ile wamedhaminiwa na bosi wao, hivyo wako huru. Na nasikia wanatutafuta sana. Unasema? Ndio hivyo. Yaani kama upo karibu na mitaa hii hapa, toroka kabisa, nenda mbali kabisa, maana nawajua kabisa hawataweza kukuacha wewe. Mr. James ndo alo watolea dhamana. Maswali mengi ya nini bana? Mimi sijui kama ndio yeye, ila nimekupa tu hilo linatosha kabisa kuwa msaada wako. Jihadhari, afu siku ile unajua kwamba ulikuwa umeacha mizigo yako chumbani kwako. Ya, si unajua kwamba nisingeweza kabisa kuichukua kutokana na ile ghasia pale. Usijali, niliitunza. Nashukuru sana. Uko wapi? Sitakwambia. Ya. Alafu kingine, hii namba naizima, sitaitumia tena, hivyo nitakuwa nakupa maelekezo kwa namba nitakazokuwa nazipata. Umeziona jumbe zangu? Ndio. Kila la heri. Tu tu tu. Simu ikakatika msikilizaji. Hapo moyo wangu uliruka maswali yasiyokuwa na idadi yakapata kuchochora na kumiminika moyoni mwangu. Eti wamedhaminiwa? Ile kesi ilikuwa inahitaji dhamana kweli? Wahalifu wamekutwa na silaha kabisa. Una kitu cha wahalifu nini? Sasa nilikuwa nimepata amani, ila sasa ISF imeibuka upya. Nikajisemea msikilizaji. Punde simu nyingine ikaingia, kutazama vizuri ilikuwa ni namba ya Joel. Sikusita kupokea. Haraka nikafuta kitufe cha kijani kilichoruhusu simu ile kuingia na kisha nikapandisha simu sikioni. Salim, umezamia mjini na maana kwamba umesahau wajibu wako mpaka unatuzimia simu? Alianza kwa lawama Joel. Oya, ungeuliza kwanza, hujui kwa kiasi gani napitia magumu huku. Mimi tayari nilisha kisanua huku. Na window nikiwa niko mawindoni, sio kunilaumu Joel. Nikamjibu, hata kama Salim ndo uzime simu mwanangu, tangu nikwambie kabisa nyumba inabomolewa hukuzingatia. Sema kama umeridhika na maisha ya mjini, si tukuache bana. Maana hatuwezi kabisa kumpigania mtu ambaye hajipiganii mwenyewe. Joel, kweli huu ni muda wa lawama ndugu yangu? Mimi sikulaumu, ila ni uchungu ndugu yangu. Yaani unajua kwamba kila ninapokuwa naliangalia ili eneo linavyokuwa linakwenda mikononi mwa wanyang'anyi, yani hakika roho yangu mimi inakuwa inawaka moto najua. Usijali Joe. Nipo napambana kuhakikisha kwamba haki yangu inarudi tu mikononi mwangu. Alafu chengine, usije kabisa ukapiga simu wala kutuma ujumbe mpaka nitakapokutafuta. Kwa nini? Hiki ni kipindi kigumu sana zaidi kwetu. So simu zetu zinaweza kutuingiza matatizoni kama tutaendelea tu kuwasiliana mara kwa mara. Oh, hapo nimekuelewa mkubwa. Poa basi, nitakucheki muda, nahisi kabisa kuna mtu anakuja upande huu. Nilikata simu haraka sana kisha nikawa nimezima simu mara baada ya kuhisi kuna mtu alikuwa anakuja upande ule. Haraka haraka nikawa nimechomoa laini na kuirudisha mfukoni ili kusudi isije kapigiwa mbele ya mtu yoyote yule atakayekuwa mbele yangu. Dragon, sauti ya Paulina ikasikika ikitokea nje. Hapo nilikumbuka mlango nilikuwa nimeufunga kwa ufunguo nilipokuwa nimeingia ndani. Haraka sana nikainuka na kwenda kufungua. Samahani kwa usumbufu, alisema Paulina huku nyuma yake akiwa na mdogo wake Sasha. Bila samani, nikamjibu. Mbona una sweat, nini shida? Nilishtuka kwani hata jasho lilipokuwa linanivuja sikuwa najua, pengine nilikuwa nahisi ni uoga wangu tu mwenyewe. Oh, Nilikuwa nakula push up kidogo. Nilijaribu kuongopa. Oh, vizuri. Sasa hebu naomba nisaidie simu yako mara moja nimtumie baba namba za MC, maana kumbe mpaka sasa hivi bado hajafika. Alisema Paulina bila hofu. Nikarudia simu pale kitandani nilipokuwa nimeitupia na kisha nikawa nimempatia Paulina namba yake. Ghafla nikaona macho na uso wake ukibadilika na kisha akahoji, Dragoni? Nikaitika. Ulikuwa na chati? Akauliza. Hapana, sijui kama nimeweka salio au la. Nilimjibu, ah, poa. Namba yake mara ya mwisho nimechat naye jana tu, sasa hii hapa. Alisema vile Paulina, kisha akawa ananakili ile namba kwenye simu yake nyingine na kisha akawa amenirudishia. Akatoka na salama baba yake, nami nikawa nimepata nafasi ya kupumua. Nilishusha pumzi ndefu kwani nilikuwa naamini wazi nimekwenda kuumbuka, lakini kabla mapigo ya moyo wangu hayajatulia nikashtuka mara baada ya kutazama ule upande wa message alikokuwa anatoa namba Paulina. Nilistaajabu kuziona zile message na sikujua kama zilikuwa zimebaki kwenye simu ya Paulina. Bana. Mpaka hapo msikilizaji, je, Paulina amefanikiwa kuziona message hizo? Na kama kaziona, unadhani kwamba ni wakati wa Lagoni kuumbuka? Basi dondosha likes, comment hapo chini za nguvu na kisha una share na kulike. Mpaka tukutane tena katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri na kwenda kwa jina la Kisasi ni Haki Yangu. Mtunzi akiwa ni Sadala Jai na simulizi na director wenu kutokea hapa Simulizi Mix. Na ukiingia ndani ya SMX app unaipata sehemu ya 5 na kuendelea mpaka mwisho kabisa wa simulizi sasa hivi bila kusubiri. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 5. Kisasi ni Haki Yangu. Bye bye.